Mmeniuzi kidogo. Leo ni siku njema sana kwetu, ni siku njema kwa ajili ya kizazi chetu, ni siku njema kwa ajili ya taifa letu. Uongo kweli? Lakini mmeanza vibaya na mimi. Mheshimiwa Mwenyekiti, njoo. Mimi ni mama, mimi ni mlezi, lakini mimi ni kiongozi. Kwa mkono wa kwanza huwa unalea, lakini mkono wa pili huwa naadhibu unaponikosea. Leo mwenyekiti amenikosea sana, amenikosea sana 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 sana, na sikutegemea jinsi nilivyokuja na furaha ningepata machungu kama haya. Tumekuja kwenye shughuli rasmi, shughuli ya serikali, viongozi wa serikali tuko hapa, mwenyeji wetu sisi ni mwenyekiti. Uongo kweli? Ina maana yeye ndio anayetulinda hapa mpaka sisi tutoke salama. Uongo kweli? Ina maana yeye ndio anayesimamia huu mkutano. Uongo kweli? Sasa mwenyekiti leo kaingia hapa amelewa njui. Kwa nini mwenyekiti unafanya hivi? Leo umenivua nguo mbele ya hadhara hii. Kwa hiyo mimi nimwagize tu OCD. Mwendo ni ule ule, sheria ni msumeno, nakata kulia na kushoto. Hangaikeni naye. Michira oye! Tusitezeane kwenye kazi. Tusichezeane kwenye kazi.
Nimemtukana?
Tunawasaidiaje?
Ha? Nimemtukana? We mwandishi wa TV, toa moja kwa moja itangazike. So finye, toa moja kwa moja. Eti mkuu wa mkoa wa Mtwara ananiambia mimi. Anasema kwamba umelewa, sijampokea mwandishi.
Sasa ukimpokea umelewa inakubalika?
Hamna. Na kwa nini kama nimelewa mtu unafikiri serikali inahesabu kama mtu amelewa? Serikali haihesabu kama mtu amelewa.